Itakumbukwa Oktoba 9 mwaka huu mkoa wa Mwanza uligubikwa na majonzi baada ya ajali mbaya ya gari kutumbukia katika ziwa Victoria eneo la Kigongo Feri wilayani Misungwi. Ajali hiyo ilihusisha daladala lenye nambari za usajili T229 DDW Toyota Hiace iliyokuwa ikitokea Buhongwa jijini Mwanza kwenda kivukoni hapo baada ya kudaiwa kukatika breki ikiwa kwenye mwendo kasi, ambapo watu 12 walifariki dunia na wengine watatu kujeruhiwa. Jumapili Disemba 10 mwaka huu, ikiwa ni takriban miezi miwili tangu ajali hiyo itokee, ameibuka kijana mmoja mkazi wa Sumve wilayani Misungwi ambaye ameeleza kwamba ajali hiyo ilitokea katika mazingira ya kishirikina, huku akikiri kwamba yeye pamoja na wenzake walihusika. Kijana huyo alikiri maneno hayo mbele ya madhabahu ya kanisa la EAGT Lumala Mpya linaloongozwa na mchungaji Dr. Daniel Moses Kulola, ambapo alikiri kuachana na shughuli ya uchawi na hivyo kukabidhi maisha yake kwa Yesu Kristo.
Ilifikia hatua nikawa nimepewa cheo, nikawa napeleka watu shambani kwenda kulima,
Wachawi hao.
nikawa nahudumia misukule kama mnaisikiaga.
Nafananaje hiyo misukule?
Ni binadamu tu ambaye unaweza kumpoteza kimadawa akapotea, unambeba. Kuna mtu mwingine akawa anaumwa, unakuja kumbadilisha, naletea hata kitu lingine, nabeba huyo mtu, wanazika kitu kingine. Na nilishawahi kushiriki matukio makubwa sana, kama mnakumbuka, kuna tukio moja, kuna gari ilifeli maeneo ya Kigongo Feri. Sikuwa mimi tu, lakini nimekaa nikafikiria ile kazi sio nzuri, maana haina faida yoyote. Baada ya kukataa, wenzangu wakanipa adhabu ambayo ni mguu ulijaa, ulikuwa kama tende kama mnavyoona, ukiubonyeza ni shimo, na macho wakanipiga upofu.
Hadi sasa kijana huyo anasema ana kesi ya kujibu kutokana na baadhi ya wanafamilia yake kumshtaki kwa kosa la kutaka kuharibu vitendea kazi ambavyo aliachiwa na wazazi wake kwa ajili ya shughuli za kishirikina, na amesema yuko tayari kufungwa lakini si kuendelea na shughuli hiyo.
Nami naomba Mungu aendelee kunisaidia sitatishika. Na ninasema wazi, mahakamani wakinipandisha mimi nitaenda kusema yote, hata kama wanifunge, niko tayari kufia mikononi mwa Mungu. Amen.
Hata hivyo, madai ya kijana huyu bado hayajathibitika yana ukweli kiasi gani. Ungana na BMG Habari kila siku kwa habari zaidi. Usisahau kubonyeza subscribe ili uwe unapokea habari kwa wakati na urahisi zaidi. Naitwa George Binagi.